Buda.
Niaje bwana?
Sinakwambia na niko na stress na watu watala manze.
Wako
Kila time tu natoaga tu message.
Ah, niaje wazito.
Toka bwana, wazito wako huko gym.
Toka hapa wewe.
Salama na muhimu.
Ah, enda huko wewe.
Wazito wako gym bwana. Nini wewe?
Tu unasikia na tuko na stress ya pesa alafu natuita nini?
Yaani wewe tuna stress za Tala lakini oi, wanakuanga edo.
Wazito. Na Wakenya si kuwa guide wana useless.
Yaani tunapiga story tu zetu lakini mtu akili hana.
Chaende huko hivyo na wazito wake.
Wazito ni kina nani hapa? Ati wazito.
Ah.
Wazito. Ati umesema Tala imekufanyia nini?
Tala manze jona kunitumia kama message.
Hadi usiku saa 10.
Mpaka usiku alafu ni kama siku hizi wako personal.
Lakini walipe tu.
Sasa 200 ni ya kusumbua muda. Eh? 200.
200 tu.
Ni pesa ngapi? Kenya 2 bilioni inapotea kila siku. Na wananisumbua juu ya 200.
2 bilioni.
Hiyo labda na wanikujie kwa nyumba.
Hawezi walipa.
Siwalipi. Hiyo ni ukweli, siwalipi.
Ai, Tala.
Wewe,
Buda.
unasemaje?
Maisha imekukalia
Maisha na anapeleka segemanege.
sege mnege.
Ujue ukasikia ile methali ya huku ng'oo na huku ng'oo.
Ngo.
Wewe jua niko hapo saa hii jo.
Saizi uko hapo.
Saa hii niko hapo.
Na umeteseka.
Naona tu nitoke tu Nairobi nirudi Ocha tu roho safi.
Usijaribu, lakini nauliza. Mimi kuna kitu inakuwa inanisumbua sana.
Nini?
Kuna kazi za ufala. Unajua moja
Zinalipa. Job za ujinga na zinalipa.
zinalipa
Yeah, of course kuna watu wanafanya job za ujinga sana na wanaganji.
kabisa.
Haya haya, mimi niko na mjamaa fulani ninamjua, ni kibuda mzima ako na kitambi than mimi. Jamaa asubuhi, kila asubuhi anaoganga, anakunywa chai, anavaa nguo, anaambia watu wake kwa heri, na kinakuja kutukatia stima. Wewe niambie hiyo ni job na ya ujinga aje eh?
Hiyo ni ujinga, hiyo ni ujinga.
Eh?
Yaani
Hata pia na wengine pia, watu wengine huku wako na majob za ujinga ni manasi.
Au waosi.
Wewe jua nasi na anaweza akapata mgonjwa amelala vizuri, yeye ni usiku, nasi akumbuke wa sijampatia dawa ya kulala, amuamshe ampe hiyo dawa anaendelea. Sasa hapo ni nani mjinga? Eh?
Hiyo ni ujinga.
Ni kama hawa watu wa nini, hawa na watu wezi ma TV station, hawa na wao huosha vyombo za habari, eh?
By the way, hao ni nani kina nani huosha vyombo?
Si ni mawafu nini, ni watu tu wako na job but sasa because na wanaona ni vyombo, wanaona lazima zioshwe.
Vyombo vya mbali.
Na hawajui hizo ni vyombo za habari, lakini si wanalipwa, eh?
Lakini pia wewe ni mjinga. Hizo umejulia wapi?
Hizo ndizo job ninadai Morio. Siku hizi na niko job mzuri ya nilipa. Nataka hizi job za ujinga hizi.
Unataka hizo za ujinga na zinalipa pia.
Zinalipa. Kama ingine ni ya kuvuruta mafi msee. Mafi na ganji.
Hiyo ni ya ujinga.
Mafi na ganji Morio.
Ina pesa hata mimi nikiipata bwana.
Ni kama nitachange ile nini ile tanki ya maji na nivurute mafi sasa. Maji sasa, maji ni ngiri 2 kwa siku. Mafi napewa ngiri 6 kwa siku.
Tafakari.
Wewe tafakari.
Sasa wewe uko na tanki,
Na niko na gari.
uko na gari.
Nitaacha kuuza maji niuze mafi.
Basi. Mwenga. Niaje?
Fiti.
Bwana uko na kifaa?
Niko na jembe iko hapa. Unatakaje?
Hebu nisaidie na methali moja. Jueni mwenga.
Methali moja.
Methali moja.
Unaona hii jembe? Jembe nalimaga shamba nyingi sana.
Kweli.
Naweza nikalima kwa hii shamba na hii jembe, niende nilime shamba ingine nayo. Hiyo jembe moja. Nitoke niende nilime shamba ingine na hiyo jembe.
Kweli.
Lakini naweza kuwa nahamisha hii jembe kwa kila shamba. Lakini huwezi ukahamisha shamba.
We.
Kwa hivyo jembe ndo ya maana.
We. Kwa kweli wewe ni mwenga.
Na mchagua jembe, si mkulima.
Ni mkulima. Na mwenye shamba
Mwenye shamba ni wengi.
ilimwe.
Ni lazima tulime modi. 300 ni kitu ya kusumbua modi.
Wazee si kitu ya lakini acha ujinga.
Wewe unapaswa kushafika modi.
Si unangoja
Mjamaa fulani yani mpaka ni wakuniambia bro, wewe unapaswa kushafika man.